La kwanza, nimesikia changamoto zenu, lakini kubwa nirudie maneno yangu ya awali niliyofungua. Kwanza narudia hiyo tarehe 13 mwezi wa 10 20 mulipewa soko hili, lilirudishwa muliendeshe. Kwa hiyo niwatoe wasi, hakuna hila, fitina wala mpango wa mtu kupewa soko hili. Kwa hiyo kusije kukawa na watu wanapitisha maneno, na hata watu waliniambia, walitumia message kwamba kuwa mkoa leo unakuja ndo rasmi mnachukua soko. Nasema hapana, serikali yetu ni sikivu. Uamuzi ulitolewa na rais na anayetakiwa kutoa uamuzi ni rais, lakini sisi tupo wasaidizi wake wa kushauri, ndo tunaokaa na kukaa na nyie na kuona. Leo hapa sijasikia mkitupia uongozi lawama, labda toka soko limechukuliwa hapa, mmeelekea kwenye kero zenu tu. Kwa hiyo ningefika hapa mwanze kuwapelekea makombora hawa, ningesema naam, hawa wananchi hawaridhiki na uongozi huu. Kwa hiyo leo mmejielekeza kwenye matatizo yenu na ambayo mnataka serikali iyatatue. Kwa hiyo endeleeni kufanya biashara mkiamini kwamba hamna hila yoyote wala fitina ya kuwaondolea soko hili mpaka nyinyi wenyewe mtakapokuja kuamua, bwana, sasa tunafikiri mzigo umekuwa mkubwa, tunaomba soko tushirikiane, turudishe serikalini. Tutapata, si ni serikali sikivu, tutasikia maoni yenu. Hilo limeeleweka? Limeeleweka vizuri leo? La kwanza. La pili, nimesikia swala la watu kutoka hapa kwenda kufanya biashara nje. La kwanza, ukiona masoko yanakufa au yanakosa watu kutokana na watu wenye biashara zinazofanana sokoni, halafu wao wanaenda kuchukua wateja nje. Mpango wa masoko, ingieni, tutapangana katika soko, tuuze biashara ndani ya soko. Mimi naomba niseme ni kwamba biashara holela Dar es Salaam ilikithiri mpaka serikali ikaja kutoa mwongozo kwamba tupangane. Hatuwezi kuwa watu wengine tunawapanga, wengine hawataki kupangwa. Kwa hiyo leo hapa nataka mnisikie vizuri, na kama kuna mtu yeye anajua sana, mimi nahamia Mabibo nimuone mtu anafanya kule nje. Sijawahi kushindwa kitu. Kilio cha wanasoko Wote tufanye biashara ndani. Kwa hiyo mlioingia leo, kwa sababu mkuu wa mkoa yupo, halafu nikiondoka mnatoka leo mwisho. Mtendaji wa kata yuko wapi? Ehe, njoo tusikilizane. Mmemsikia mama anasema tulia, usiheme heme sana, naona una. Mmemsikia mama anasema ulegevu uliopo serikali inashiriki. Kuna maeneo mtu anakuambia endeleeni, nitajifanya kama siwaoni. Sasa wewe uhalali wako wa kuendelea kukaa hapa Mabibo ni kukomesha tusione hapa. Wiki hii yote DC fuatilia. Ikionekana kuna ulegevu, kwa sababu wananchi wenyewe, wanasoko wenyewe wanataka hilo, mnashindwa nini? Na maeneo wamepewa. Kwa hiyo wewe kuendelea kukaa hapa ni hii wiki moja nisione kitu chochote hapa mbele. Watendaji wako wa mtaa wapo wote, mfanye hiyo kazi. Kwa hiyo kakae. Kwa hiyo mimi nachukua ni ajenda, wote tutahakikisha mkuu wa wilaya fuatilia, watu wote wafanye biashara ndani. Jamani, nimesikia habari za mkurugenzi, ofisi yake. Niseme tu kwamba unajua panapotokea fitina, soko linatakiwa kuchukuliwa. Soko linatakiwa kuchukuliwa. Nani analitaka? Mkurugenzi. Nani analitaka? Mkurugenzi. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata asipo huyu mama labda anatuchukia kwa sababu anataka soko. Sasa kuanzia leo tutaweka utaratibu mzuri wa ofisi yake, mkuu wa wilaya, kuundwe timu nzuri ya kufanya ushirikiano na soko hili rasmi. Mkurugenzi wetu yeye mwenyewe, timu yake, awepo yeye asiwepo, lakini tunataka mahusiano mazuri yatakaosafisha dhamira zetu zote kwamba tuko pamoja. Mabibo oye! Mabibo oye! Yeye mama kama mama atawalea tu. Sasa na ni katika hiyo hiyo kamati tusingependa yatokee yale masika yakifika. Kwa hiyo kamati hii iwe tunawasiliana mara kwa mara, uongozi wa soko, kuna changamoto gani, kuna kitu gani, tukifanyie kazi. Milango yote serikali na nyie wote tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunataka ushirikiano wa dhati. Soko hili ni muhimu, soko hili ni kubwa, soko hili ni lango. Nimeona sisi huko Mgeta, tumeona vitu vingi vinakuja hapa. Mlali, Kipera, nimeona nyaya zinakuja hapa. Kwa ndugu zangu wa kule Mvomero, Morogoro wanafaidika sana na soko hili hapa. Nao nimeona. Sasa maana yake ni kwamba tukiwa na mawasiliano, kamati inatoka kule wilayani kwa mkurugenzi mkuu wa wilaya, wote tunajua kila kitu hapa, tunaondoka na sauti moja. Changamoto iliyoko hii hapa, tunashirikiana. Ipo ya Itakayotatuliwa na mapato ya soko na ipo ambayo serikali itashiriki katika kusaidiana. Mama Samia oye! Na hapa niwape tu salamu. Baada ya changamoto zote, rais wetu anawapenda sana. Anajua nini kinachoendelea hapa Mabibo. Lakini serikali yake kwa sisi tunaomsaidia ametuelekeza kuwasikiliza watu. Ndio maana hapa sijaja na kwangu, ninajibu ya kwenu. Kwa hiyo naomba ushirikiano huu.